Katika mitaa ya maskani na vijiweni, kamera zimekuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Wapo wanaotafuta riziki kwa nguvu ya mikono na wapo wanaotafuta watazamaji kwa nguvu ya maudhui, yaani content. Maana tupo katika dunia ambayo views, like na followers vina thamani. Leo tunakutana na Kifungu na Ibara katika jamii ambayo huona baadhi ya watu wanaokaa vijiweni wakifanya shughuli ndogo ndogo kama kubeba zege, kuuza mchanga au hata kupiga debe, waona kama vile wahuni, wavuta bangi au waliopotea. Kifungu na Ibara yeye ameona ni binadamu wenye njaa, vipaji na ndoto. Anaingia mfukoni, ananunua mahitaji na chakula kizuri na kitamu kinapikwa.
Kama unaona hapa kuna vitu vya mbilimbi, tunakata kitu cha pilipili, hizi ni ladha ambazo nafikiri Ayo TV moja kuicheki hizi show. Kuna machapati hapa kama unavyoona, kutoka kuna machapati na show ya mchicha. Kuna mchicha hapa kama unavyoona. Mchicha utapikwa vitunguu, kuna nazi mbili ambazo nazi mbili tutapiga katika alage kombati, karoti na vitu vingine tutachanganya na mchanganyiko wa miguu ya kuku, vichwa vya kuku na utumbo.
Leo niko maskani ya Bongo Msoto Kawe, mahali ambapo upendo hupikwa pamoja na chakula na watu kushambulia msosi. Karibu maskani ya Kifungu na Ibara. Karibu Kawe Bongo Msoto. Wakati Kifungu na Ibara anarekodi, maskani wanaendelea kupiga kazi na msosi ukiwa hupo jikoni. Kifungu na Ibara.
Ibara na Kifungu, niambie kaka.
Karibu. Nimefurahi sana kuja maskani leo.
Karibu sana Bongo Msoto, hii ndio elia yetu. Na hapo ndo Kifungu anapotokea, amewasha pro, mzee wa kuwasha kwenye viungo vya mahakama, si unajua mafiga matatu, lakini leo tumezidisha mafiga. Kuna mafiga kama mangapi hivi? Kuna figa ilo hapo la kwanza ambayo inasoma matatu, ukiangalia kule tena matatu, ukiangalia kule matatu, jumla 9. Tumezidisha hapo ujue.
Kwa leo masapta sapta mengi hapa.
Leo watu wasiulize, hizi ndio show zetu wagwani sisi, maisha yetu yani hatujifichi, ni maisha ya kweli. Kama unaona hapa kuna vitu vya mbilimbi, tunakata kitu cha pilipili, hizi ni ladha ambazo nafikiri Ayo TV moja kuicheki hizi show. Kwa hiyo kwa niaba kutakuwa kuna machapati hapa kama unavyoona, kutoka kuna machapati ambaye anasimamia kamkubwa hapa anaitwa Scott Chapati. Kwa heshima kabisa, yeye ndio shughuli zake kubwa sana mtaani. Akasema sasa kwa sisi ni vijana ambao tunapeana nafasi kama vijana, inabidi tuungane pamoja tuweze kuheshimisha ili bato, ndio tukarekebisha chapati. Lakini hapa kuna show ya mchicha. Kuna mchicha hapa kama unavyoona. Mchicha utapikwa vitunguu na karoti tu, hautiwi nyanya. Si unajua hii tupate afya na kila kitu, zituongeze damu yani. Ukija hapa huu ni mchanganyiko. Unaona kama hapa kuna nazi mbili ambazo nazi mbili tutapiga katika alage kombati lile ambalo alage la jeshi lile wanajeshi wanalishimishaga sana kipindi kile. Sisi wa Tanzania tukiwa watoto tulikuwa tunathamini sana vitu hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna hizi karoti na vitu vingine tutachanganya na mchanganyiko wa miguu ya kuku, vichwa vya kuku na utumbo ambao tutachanganya pamoja na viazi pamoja. Kwa hiyo ukicheki kuna container hapa ambazo baadaye nafikiria mshikaji yoyote tutakuwa tunapata nafasi, kila mtu anakuwa na container lake, chapati zake tatu, maharage, tunapata viazi, unapata mchanganyiko wa mchicha, unakaza kwa pembeni, unapata burudani kabisa. Hivyo ndio jinsi itavyokuwa.
Kule ndo huku ndo kuna ndondo
Maharage ndio alikule, ndio tufunue tuangalie vizuri hapa. Hili ndio ndondo, ili harage jeshi ndio lichochea vizuri, tunajua kwa niaba ndio show za kitaa. Kwa niaba ya wana, hii kwa niaba ya wana, yani kwamba tunavyochochea hivi. Huyo harage au sio, naambia vikurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Harage haliwezi kuiva bila kurukaruka, inabidi liruke ruke ndio liweze kuiva. Kwa maana hapa ukifunua hivi, unaona linavyorukaruka hivi. Hiyo ndio asili ya harage. Yaani katika maisha yetu sisi tukiwa watoto tangu wadogo tunalisamini sana hiki chakula, sababu ndio chakula chetu cha asili mtaani. Kwanza yaani likipikwa ndondo mwanangu siku hiyo, yani saa 12 nyumbani, hata kama ulikuwa unarudi saa 4 usiku inabidi wewe uwahi kurudi nyumbani mapema kwa sababu ya hii kitu hii.
kilichotulea.
Noma sana hii.
Oye, niko maskani Bongo Msoto, niko Kawe, niko kwa Kifungu na Ibara, TikTok amewasha pro.
Bongo Msoto.
Hapa leo kuna mengi, najua watu wengi mnajiuliza ni vitu gani, mngetamani kufahamu kwa nini jamaa anafanya hivi. Kwanza ningependa kujua hii content ilitoka wapi, idea ya kufanya hizi content za hivi.
Hii content imetokea maskani, vijiweni kama hivi.
Kutokana mimi mwenyewe ni creator ambaye nafanya hivi vitu muda mrefu. Kwa kukaa kwangu mtaani nikaa na shoot content tofauti tofauti tu katika mitaa tofauti. Kwa hiyo nikashoot content kwa mara kwanza nikiwa maskani kwangu moja inaitwa Nguvu Kazi Maarifa kwa wanangu, nikashoot content hizi, lakini baadaye nikaamua nikutaniwa wigo kwamba nisikae tu maskani moja, niwape nafasi vijana wengine waweze kushawishika na maskani zao, kutambulisha maskani zao, lakini pia kuchukua machifu tofauti tofauti, sababu naamini kupika hakuna jinsia, yani kupika si jinsia, kwamba mtoto wa kiume anaweza akapika vizuri tu na akaheshimika. Ndio maana hata mahotelini kuna watoto wa kiume ambao wanapika na wana weledi nzuri tu kwenye masuala ya mapishi. Kwa hiyo show hii ilianzia mtaani kabisa, Uswahilini, yani maisha ya kweli. Ilikuwa kama utani, lakini kutokana na utashi na ubunifu pia tuliuweka katika akili zetu, tukapiga voice nzuri, tukapiga cinematics kali, shot nzuri, editing kali, tukatuma, ndio washikaji wakaipokea, mafans wakaipokea, ndio kama hivyo unavyoona. Tunapata nafasi leo hadi kwa Millard Ayo kupata interview. Ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na kwa nini ukachagua maskani, sehemu wamekaa wasela, watu ambao kwa namna moja ama nyingine mtu akipita hapa ana tafsiri tofauti, anasema hao wauni tu, hawana jambo la kufanya. Kwa nini ukachagua idea ya kufanya vijiweni na maskani?
Maskani ni sehemu ambayo tunapata uhalisia kabisa wa maisha, kwa sababu maskani ni sehemu ambayo mimi pia naishi. Maskani imenikuza vitu vingi sana hadi kufikia hapa. Alafu of course maskani pia tumeishi katika msoto. Kwa hiyo nimechagua maskani kwa sababu gani? Maskani always watu ndio wanapigaga doneo, wanaishi katika hivi viungo vya mahakama. Yaani ukienda katika kila maskani ikifika saa 7 tu uwaga wanatoa 200 300, 400 500, unakuta inachukuliwa dagaa kauzu, linapigwa pale kachumbari ya kwenda pilipili 60. Si unajua kwa niaba ya masela. Yaani mwindi mwenyewe anasubiri. Unajua ile waone wakichukua unga wao pale hata kilo 2, kilo 3, wanaishi. Kwa hiyo maskani ndio inatambulisha hizi masuala ya vifungu na ibara. Kwa hiyo nikatumia maskani kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimetokea huko. Mimi pia ni mtu wa maskani na pia naamini sana maskani ndio inachukua nafasi kubwa ya vijana. Ndio maana nikasema ule ndio maskani.
Kabla hujaniambia maana ya kifungu na ibara, nataka nijue pia issue ya kusema watu wapike, watu wale. Hii ilikuwaje?
Hii sababu naamini
Kwa nini ulichagua chakula tu, kuchagua issue nyingine? Maskani watu wanaweza wakanywa pombe, wanaweza wakafanya chochote kile na wakafurahi. Unaona muda mwingine wanafanyaga donations za hivi.
Kula ujue ni kwanza kula nafikiri ni afya. Ili mpate mtu ukila ndio unapata afya bora. Kwa hiyo nikaamini mimi mtu wale maskani, kwa sababu maskani watu wengi waga anaweza mtu akanywa pombe lakini asiweze kula. Kwa hiyo mimi nikifika kwenye kifungu na ibara kwa siku hiyo inabidi ale yani. Kwa hiyo ndio maana washikaji nikasema kwamba inabidi nyie mule tu, kwa sababu mkila ndio mnapata nguvu, mnapata kila kitu, mnapata familia na vitu vingine vinaongezeka, sababu mnavyokula pia ni vyakula vya asili. Umeona vinapa maprotini katika miili yenu, kwa hiyo mnakuwa fresh sana. Ndio kama hivi leo kuna chapati, kuna maharage, kuna mchicha nafikiri wa kawaida, kuna utumbo, miguu ya kuku, hivi vitu vya asili ambavyo sisi tunakulaga tu katika maisha yetu.
Okay, tusogee pale, sio kwa sababu ya mahojiano yetu nikakukatisha shughuli zako. Unaona utumbo huu.
Utumbo umenyooka, ndio show zetu hizi, watu wakiangalia wanachukulia poa.
Utumbo.
Hichi kijogoo. Hivi jogoo hivi ukivikata juu hivi kilo yake watu wanavinunua kwa bei kubwa sana sababu vina testa sana. Alafu watoto wa kishua wanavifagilia hivi, sema ndo vile kuvitengeneza hawawezi, sababu wao wanaweza wakautengeneza sana afu wakauosha sana yani, afu kumbe Kiswahili inabidi uache na kinyesi kidogo ili upate ladha. Unajua ile.
Kwa nini ikawa kifungu na ibara?
Ibara na kifungu, kwanza ibara ni mtu wa mishemishe mtaani, mtu wa kubeba maroba, kufanya kazi ngumu mtaani, kujishughulisha katika kazi tofauti tofauti mtaani, yani mtu ambaye hachagui kazi. Kwa hiyo ibara imekuja tu kutokana na washikaji wenyewe kusema da, huyu kweli mwanangu kutokana anafanya kazi tofauti tofauti. Ngoja tumuite bwana Ibara. Lakini ubunifu ukaja kwamba bana nimesoma katiba, nikaisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikasoma vitabu vya sheria, nikakuta kwamba kumbe ndani katika masuala ya sheria kuna kitu kinaitwa kifungu. Kwa hiyo maana nikiwa ibara bila kifungu haiwezekani. Ndio maana kwenye vitabu vyote vya sheria ili kuongeza ufike katika kile kifungu cha kitu fulani lazima uambie bwana kuna ibara fulani 15 kifungu cha namba fulani ndio kinakuongoza sheria hiyo. Kwa hiyo mimi nimechukua sana ibara na kifungu katika vitabu vya sheria.
Na lengo sana sana sasa, okay, tukiachia kwamba unapika, lakini lengo la content hii ni nini?
Lengo la content hii
Hii ambazo unazoziposti, watu wanavutiwa, discussion ni kubwa, watu wanashare video zako.
Lengo kubwa kabisa kwanza kuona kwamba vijana wapo mtaani sehemu moja. Alafu la pili pia kuonesha kwamba kupika au sio si jinsia, sababu nafasi kubwa sana ukienda majumbani wa mama wao wanapaga nafasi watoto wa kike kuweza kupika. Umeona, wakati watoto wa kiume pia wanaweza wakapika na wapishi wazuri. Ndio maana sasa hivi tunawapeleka machuo kwenda kuwafundisha makoleji kazi za wapishi.
Ukienda hata mahoteli makubwa makubwa ya mjini unakuta wapishi wengi sana watoto wa nini. Kwa hiyo nimefanya hivi kuwa inspire yani watoto wa kiume kwamba kuona kupika ni swala la kawaida, sio kama kupika bali ni kitu fulani kama mimi nitakuwa nimeonekana mwanamke. Kuna mtu akipika ugali, mimi
Mimi pia huwa napika na nakutana na content nyingi, mwanaume unapika hadi kisamvu, utaoa kweli? Vipi?
Sasa ndio hizo ninazokutana nazo. Hata mimi mara nyingi nakutana nazo sana, naambiwa washikaji zangu wanaopika, naambiwa wataoa kweli. Hao wanakula vyakula vizuri, lakini ukiangalia hapa sio chakula kizuri, hivi ni vyakula ambavyo vya kawaida. Hapa tumetumia hela ndogo kama shilingi 35,000 tu. Lakini tumepata vikorokoro vyote hivi unavyoviona hapa. 35 chapati nini, makorokoro mbilimbi nini, vyote hivi 35 ishatumika hapa.
Labda wewe unategemea labda watu wanaokutazama au wanaokufuatilia wapate nini au wajifunze nini kutokana na video zako?
Kwanza wajifunze maisha yetu tunavyoishi kwa umoja katika kila maskani, sababu mimi natembea maskani tofauti na kila ninapotembea waga pia wananiita, wao wananiita pia wameshajenga umoja wao kwamba bana Kifungu njoo bwana utubless kwenye maskani yetu, sisi tunakukubali kinoma mwanangu, hizo zitu. Kwa kwanza utambue umoja wetu, lakini pia wajifunze jinsi gani tunaweza kupika katika vyakula vyetu. Umeona? Kwa kuna muda pia mnaweza pia kukombaini vitu kama hivi mkaweza kupika. Kwa hiyo hicho pia waichukue. Lakini pia wanaweza pia wakajifunza pia jinsi gani mimi ninavyopitisha sauti yangu mle ndani, sababu kuna muda siongelee chakula, tunatoka kwenye kii kuambia watu vitu fulani na vitu fulani kupitia sauti. Umeona? Hiyo pia inaweza kawafunza. Sababu mimi cha kwanza kikubwa zaidi katika malengo yangu makubwa zaidi ni kulenga sana nikisema kuwafundisha chakula, mimi sio mfundishaji mkubwa sana chakula, sababu sionyeshi zile bana nitumie kitu fulani kitu fulani kitu fulani, hapana. Kuna vingine vinaruka vinafanya vitu fulani vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo mimi huwaga na mara nyingi sana naonesha uasilia wa maisha kwamba maisha washikaji wanakulaga kila siku wanakulaga hivi, umeona.
Je, wewe unajiona kama entertainer, influencer, storyteller wa maisha ya chini au wewe unajiona katika sehemu ipi?
Mimi najiona kama mtu wa maisha ya chini tu ya kawaida. Ndio maana washikaji zangu ninaofanya nao show wanajua mimi ni mtu wa maisha ya chini. Kwa hiyo naishi nao katika maisha hayo hayo, kwa sababu kubwa tuweze kufikia malengo, tuweze kufika juu. Sababu kama tukifikia malengo kufika juu, ina maana itakuwa nafungua watu wengi. Hata kama mimi nikipata wigo kwamba hii show inakuwa nafasi, inakuwa na sponsor, sababu show hadi sasa hivi haina sponsor, haina mdhamini. Kwa kuna muda tunapata ugumu kwenda site huko kwenda kushoot, au sio? Kwamba inakuwa rahisi kwamba sponsor anaweka pale payment kidogo, tukienda washikaji wanakula, anafanya kitu na yeye anapata kidogo promotion katika kitu ambacho tunaweza kukifanya. Kwa hiyo kikubwa hicho kwanza hatuna. Umeona? Kwa hiyo hiyo inaweza kutujengea sisi kuweza kufikia malengo ya vijana wengi zaidi. Umeona? Kwa hiyo baadaye inaweza kupatikana nafasi kawa na vijana ambao hapa hapa mtaani ambao wanangu wakatokea wakasema bwana hapa sasa tujichukue sasa hapa timu kama timu. Sababu hii zinafunguka fursa. Inasema katika mimi nataka njoeni bwana hapa mnipikie vyakula vya asili, mimi nimependa sana. Umeona? Mimi kama creator sina timu. Kwa hiyo timu yangu mimi ndio hii ambayo unaiona washikaji, nitakuja nao bwana, nitaambia bwana hapa kuna mshua hapa katoa 500,000, 300,000. Twende tukampikie. Anaenda Mbude na timu yake, sema anataka vyakula vitu vya asili tu, tumpikie pale yale enjoy na kila kitu. Kwa sisi tutasimamia show ya kupika kama hivi. Tunampikia afu baadaye wanakuja wanakula fresh, na kwa tunachukua mpunga yetu, tukirudi nyumbani tunapata kidogo kitu kwa ajili ya familia zetu. Hiko ndio kitu ambacho tunakitekeleza.
Wewe ushawahi kufanya labda issue ya mapishi au yani nje ya hii unajishughulisha na nini au ushawahi kujishughulisha na nini?
Mimi nishajishughulisha nje ya hii, nishai kupika kwanza nishauza genge, nishakanga samaki, lakini pia nimeshughulisha na biashara ya chakula kupika, au sio? Nimepika biashara ya chakula hii kuuza huko bondeni kwa wanangu. Wanangu wenyewe mashahidi wanajua nimeuza sana chakula, lakini baadaye kidogo plani hizi zikawa zimekwenda ovyo kutokana na harakati zangu za kikazi za production hizi. Yeah.
Na unaandaa vipi content zako kuanzia kununua mpaka kuja kushuti, kupika mpaka unamaliza?
Content waga naandaa kiugumu sana, sababu inanilia ugumu sana ninapoenda masokoni huko, changamoto sana. Umeona, kwenye kununua baadhi ya vitu na nini. Kwa hiyo ugumu yani upo kwamba nikienda zangu huko barabarani ninapopita, kuna muda pia watu wengine hawanijui, hawajui ni nani, umeona, afu labda akapita kwenye simu yangu, umeona, bwana unanishoot, hadi baadaye nipate issue ya kumuelezea na kwa ni ugumu sana. Kwa hiyo lakini pia ugumu mwingine sababu nashoot kitu kirefu, lakini nimestick katika dakika moja tu. Yani sita, yani kama nikizidi sekunde kadhaa, lakini dakika moja tu nimezidi. Kwa wanangu pia wanasema oh, ongeza time iwe kubwa sana, lakini mimi siko dakika moja. Kwa hiyo show inakuwa ina muda mrefu. Yaani ule muda mrefu zaidi masaa mawili au lisali moja, afu utoe kitu cha dakika moja. Afu nini, afu ya mtu pia aelewe na content yako. Kwa hiyo unapata ugumu sana.
Na ni vigezo gani sasa unachagua kwa muda wakati watu unaodili nao hapa, watu wanaoonekana kwenye video zako, ni vigezo gani wewe unaangalia?
Mimi binafsi sina vigezo sababu mimi naamini watu ninaokuta mtaani ndio watu wenyewe hao ndio asilia. Kwa hiyo sina kigezo kwamba mtu fulani awepo au mtu fulani asiwepo, ila kwamba kigezo kikubwa nilichostiki mimi kwamba sijawapa nafasi watoto wa kike, sababu hii ni show ya maboys, yani wanaume, lakini nafasi watoto wa kike ni kama vile wanaweza wakaja tu katika kombaini yetu tukipika kama hivi, nao pia wakajoin wakala, lakini sio kwenye kushiriki kukata kufanya vitu fulani. Hiyo ni issue ambayo tunafanya sisi wenyewe wanaume.
Kuna maskani za kike.
Maskani za kike zipo na wameita sana simu, oh, Kifungu si nataka bato si na nini. Nikaambia sasa nyinyi inabidi mumtafute kaita yenu wa kike tujibishane, si tupigane bato. Itakuwa vizuri sana, lakini sisi tuwaeke katika kombaini yetu. Sijajua lakini wataipokea vipi, lakini kama wataitaka siku moja tunaweza tukaanzisha bato ya Kifungu na Ibara, sababu wanawake wapo na kuleda, hata mimi washanifuata. Wanasema sisi tunataka utusimamishe. Kunaweza nikasimamisha muda wote, tunawakaonesha shughuli yao.
Na labda kuna faida yoyote mpaka sasa ambayo umeipata kutokana na kufanya hiki?
Kikubwa inanitangaza sana kwenye kazi zangu za kuedit, kushoot. Mtu akanipigia bana, kama sasa hivi naingiza vocal hizi nini sauti, voice over, kitu ambacho sikuwahi kujifunza, umeona, imekuja tu natural kutokana na ugumu wa maisha, kukaa kitaa na ubunifu umekuja tu pa umetokea, na nafanya hizi sauti na vitu fulani. Kwa watu wananipigia simu, bwana njoo bwana, kuna simu unaingiza sauti yangu tangazo langu ili namfanyia sauti kidogo, napata shilingi 300. Lakini pia kwenye swala la editing, bwana njoo nieditie, njoo nishutie, njoo kitu fulani. Na mara nyingi sasa hivi dunia ya sasa hivi katika mitandao ipo sana katika reels, video za reels. Kwa hiyo watu wengi sana naamini matangazo yao kushutia katika reels. Kwa hiyo kuna muda napata pata hizo nafasi. Kwa hiyo inanitangaza, mtu akiona anaona shooting, anaona storyteller, anaona vitu fulani, kwa hiyo anashawishika, anasema hata mimi nikimpa tangazo anaweza akanipitisha akapata hata 200-300. Kwa hiyo ile nikiipata ndio kuna muda naenda nao kitaa naiwekeza. Umeona? Lakini pia kuna wale mafansi ambao wanaipenda hichi kitu ambacho mimi nakifanya, anaweza akanicheki, wa Kifungu, nimependa unachokifanya. Basi chukua 200-300, hebu heshimisha mtaa hapo Kifungu na Ibara kama wewe ulivyofanya Brother Pasco, tumoja kuheshimisha mtaa.
Je, umeshawahi kuna mtu ashawahi kukosoa, kupiga, kukupa, yani kuhisi kama unachokifanya ni mpaka labda akakuvunja moyo?
Ukosoaji mimi sijauona kwa kweli, ila labda kuvunjana moyo tu ile kupo tu kwenye kazi kama hii wakati mwanzo unaanza. Lakini naamini sana mingi sana ni uboreshaji. Yani kila mtu anataka ninayekutana naye mara nyingi sana ni pa uboreshaji. Mwanangu tufanye hivi au fanya hivi, harakati kienda hivi kienda hivi. Kwa hiyo ushauri wao wanangu ndo imekuwa hivi yani unavyoona. Kwa hiyo ni ushauri wa watu wengi yani tofauti tofauti.
Changamoto ipi kubwa ambayo unakutana nayo sana sana kwenye uandaji wa hizi content mpaka unafikia mahali unapost?
Changamoto kubwa ni swala la internet, sababu internet pia inabidi nilipie ni na nini, si unajua internet pia inakuwa ni kikwazo kwangu mimi, inabidi nilipie internet, lakini pia sababu naeditia CapCut Pro, inabidi pia CapCut Pro nilipie kila mwezi shilingi 32,000 na nigharimu, umeona bwana. Kwa hiyo inanigharimu sana kila mwezi nilipie CapCut Pro, nilipie internet, umeona. Mwanzoni kwa silipii internet nilikuwa na andalanda barabarani kwenye internet za bure hadi usiku saa 9, na rudi zangu kulala. Lakini baadaye kidogo baada ya kusogeza sogeza internet majumbani hivi tukapata uhai ule, kwa sababu wanatuchangia hata elfu kadhaa kadhaa hapa tuweke tudonee tuweze kuheshimisha hii.
Kuna tukio lolote lishai kukuta au kushangaza wakati wa kurekodi hizi content au kutengeneza mazingira kama haya?
Hapana, hapana, hamna tukio lolote ambalo linaweza kunishangaza au nini, hapana.
Maskani kama hizi wanaonekana kama nilivyosema, wanaonekana wamekaa watu fulani hivi wauni. Yaani mtu mwingine akitafakari anaweza kusema ah, wauni wameamua kupika. Haija kutokea hata siku moja labda mmemkaa mnaandaa chakula mapoti hawa?
Hapana, hapana, baya haijai kutokea, haijai kutokea.
Haija.
Na hata kama ikitokea mimi kwa imani yangu siwezi mimi nikasema niweze kutoka eneo hilo, hapana, mimi siwezi kutoka eneo hilo. Mimi nita static kitu ambacho mimi nakifanya, naamini pia wanaona. Sababu imeshatokea moja, kuna polisi mmoja alitucheki sisi hapa, mtu ambaye anaweza kafika maskani sisi kutuataki. Alinicheki mimi akasema mimi nakubali sana kazi yako. Kuna jiko hili hili tulopika leo, alikuja akatoa done yake tukapika pilau. Yupo anaitwa mzee wa Fenda huyo. Akasema mimi napenda wanangu mnachokifanya. Kwa hiyo akaja hapa maskani, tukapika, akaona kombaini ya vijana jinsi gani wanaishi, kama kuna kitu alikichukua kutoka kwetu pia ameenda kuelekeza kwamba vijana wako vipi na vipi.
Na maskani hii wengi wanafanya shughuli gani maeneo huko?
Hapa kikubwa nini, mishemishe tofauti tofauti. Hapa kuna mafundi, kuna watu wana talent tofauti, kuna kazi za bondeni huko, umeona michanga, umeona. Yaani hapa kuna talent zote unazozijua kwenye kila kazi katika engo yao unajua kuiweka maskani kwetu hapa wapo. Magereji, madereva, yani kila kitu, watu wa sarakasi, yani kila kitu, wasanii wa singeli, sijui ladha zote hapa zipo. Yeah.
Neno lako ni lipi kwa watu ambao wamekufollow, wanakufuatilia?
Mimi nawapenda sana. Cha kwanza wao ndio wananisupport.
Ili kuweza kufikia malengo, sababu kikubwa zaidi ni kufikisha mitaa tofauti tofauti ili kuweza kufikia katika nchi za watu, kuonesha kacha yetu ya Tanzania kwamba tu hivi ndio vijana tunavyoishi vijana, au sio? Lakini pia kuweza kuwafikia viongozi wetu wa kiserikali pia kuiona Kifungu na Ibara kama wigo, sababu mnaona mchongo kama huu creator anatumia hii ni kitu ambayo sio poa ujue. Kama tukipata kitu kama cinematics hivi inakuwa inaridhisha sana. Mimi natamani sana kuweza kupata kitu kama hiko. Kwa hiyo ikipatikana cinematics inakuwa inajenga sana kitu kikubwa sana. Hii kutokana tumekosa fedha. Unajua yani kuna muda mimi nimekosa fedha kufanya hivi vitu.
Pole. Na labda unaionaje nguvu ya mitandao kwenye maisha ya kawaida ya sasa?
Nguvu ya mitandao ni kubwa sana, kama unavyoona mtu unaweza ukaposti kitu watu wakaangalia labda 500,000, 300,000, 100,000. Ni ushawishi mkubwa ambao hata mwekezaji anaweza kaekeza katika sehemu hiyo. Ya, kwa nguvu ya mitandao ni kubwa sababu inafikia watu wengi kwenye kuona ushawishi. Sababu mimi napigwa simu hadi Maulaya huko watu, oh, Kifungu na Ibara tunaiona, tunashawishika, tunapenda, umeona. Kwa hiyo ina maana nguvu yake ni kubwa sana hadi kuwafikia watu kwa sehemu hizo. Oman, Dubai au sio USA na manchi mengine mengi ambayo hata mengine yananitoka kichwani. Watu wanakupigia tu moja kwa moja, oh, nimependa. Umeona? Kwa hiyo ni nguvu yake ni kubwa sana, ila kikubwa uwekezaji tu, serikali wawekeze kwa vijana. Naamini tuweza kufika mbali kutumia hii creator ambayo tunaifanya.
Na issue ya mapishi hapa, kwa kila mmoja anaonyesha ujuzi wake na kila mmoja anakuwa kwenye engo yake.
Kila mmoja anakuwa katika engo yake, kama vile pale mwanangu anakatakata nini, hapa kuna mchongo fulani, wanangu washarekebisha pale nini tayari, maraga shabandikwa tayari hapo, kila mtu anasimamisha show yake.
Nyanya.
Mtaa una mengi ya kusema,